We just educate them kama wengine.
Chama cha haki miliki za sauti na video nchini ambacho kimepewa leseni na kuidhinishwa na bodi yake Kobo kukusanya na kusambaza mirabaha kwa wanamuziki na walio na haki za kutazama sauti wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la utoaji wa leseni ghushi na watu ambao hawajaidhinishwa kufanya hivyo. Wakizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, wameonya wanabiashara dhidi ya kuchukua leseni kutoka kwa watu ambao si halali, wakisisitiza chama cha Pavrisk pekee ndicho kina idhini ya kufanya hivyo.
PAVRISK has signed an MOU with another. The two licensed CMOs are CAMP and PAVRISK. But PAVRISK has been mandated to collect for the general licenses and the broadcasters. Twice, instead of going ourselves one-on-one, sending our licensing officers, why don't we incorporate PERAK? PERAK knows its members well, and it's easier for them to operate on that direction. Then we can come into an agreement. They give the PAVRISK their funds, and then PAVRISK can go on arranging themselves on how they can do their distributions.
Kuna kitambulisho kamili ambacho kimetolewa ambacho kinathibitisha watu wetu ambao wanafanya kazi kule kwa ground, kwa sababu bado kuna watu gushi ambao wanakuja kule.
Have agreed that all members of PERAK will be able to get some discounted rates. And that is a very big thing for us because things are not good on the ground at the moment.
Wajir. Familia ya Hussein.